Kwa wingi. Tangazo, tangazo. Leo jioni kwa mwenyekiti kuna mkutano. Hivyo basi tukafika kwa wingi. Tangazo, tangazo. Leo jioni kwa mwenyekiti kuna mkutano. Hivyo basi tukafika kwa wingi. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti, leo jioni tuna mkutano. Hivyo basi tukafika leo jioni. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti ameitisha mkutano huu leo jioni, tukafika kwa wingi. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti ameitisha mkutano huu. Hivyo basi tukafika kwa wingi. Tangazo, tangazo. Leo jioni tukafika kwa wingi kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti ameitisha mkutano huu. Hivyo basi tukafika kwa wingi. Tangazo, tangazo. Mwenyekiti ameitisha mkutano huu leo jioni, tukafika kwa wingi.
Hodi mwenyekiti.
Jamani, wanakijiji wenzangu, karibuni. Karibuni sana. Wema. Karibu. Asante.
Wanakijiji mmeshafika?
Ndio.
Sogee nyuma, nina jambo la kuambia. Nimewaita hapa, kuna jambo limenitatiza. Nimeletewa taarifa na mke wa Katoke akiniambia kuwa mume wake ni mchawi.
Mchawi?
Ndiyo. Na hapa kijijini kwangu siamini kabisa mambo ya uchawi. Na serikali yetu haiamini kabisa mambo ya kichawi. Hivyo sasa nimewaita hapa kuambia kuwa Katoke si mchawi na hajihusishi kabisa na mambo ya kishirikina, kwa sababu nimefuatilia na nimepata uhakika kuwa si mchawi na hajihusishi kabisa na mambo ya kichawi.
Sasa wewe mwenyekiti una uhakika gani kwamba yeye sio mchawi?
Uhakika ninao kwa sababu nimefuatilia kila nyayo zake.
Aliyokuambia si mke wake au?
Ndio, ni mke wake, lakini kama unavyojua wanawake wana watu wengi au wanawake wenzao wanaweza kuwapa maneno maneno, na mimi ninachotaka kuhakikishia, msisikilize kabisa maneno ya nje wala maneno ya watu wengine. Nisikilizeni mimi, mimi ndio mwenyekiti wenu na nina uhakika kwa hili ninalozungumza.
Ni kweli mwenyekiti, tunakuamini.
Kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyoeleza, Katoke sio mchawi, na mimi nimefuatilia na nimeamini kabisa Katoke ni mtu mzuri na si mchawi. Tumeelewana?
Ndio mwenyekiti. Msiogope wananchi. Tulia, tulia. Hapana. Hawa wanawapotosha. Katoke wanayemwongelea ni mchawi mkubwa. Pia na wewe mwenyekiti, acha kuwapotosha watu. Na wewe ni mchawi pia.
Ah, mwenyekiti tena.
Sasa leo nataka niwahakikishie kwamba hawa watu si watu wazuri kwenu. Katoke, njoo mbele hapa. Njoo mbele. Chuma hapo. Chuma hapo.
Ndio alipotea.
Wavuta huyu.
Sasa tena.
Ametoka wapi?
Usikimbie. Tulia.
Huyu si mke wa Bashiru. Bashiru kabisa.
Ni yeye kabisa, ni yeye.
Wanakijiji, hawa ni wanakijiji wenzenu, walikuwa wamepotezwa na huyu mshenzi anayejidai kuwa ni mwema kwenye kijiji chenu. Wanakijiji, nadhani mimi mnanitambua. Mimi ndio Bashiru, na nahisi mnajua nilivyokuwa nikiishi humu kwenye kijiji, ila baada ya kupata matatizo ilibidi nirudi nyumbani ili nipate msaada, na hivi sasa ndivyo mnavyoniona. Nimeweza kurudi huku kwa ajili ya kukomboa hiki kijiji kwa sababu ya manyanyaso mnayoyapata. Hawa hapa mnaowaona ni wanakijiji wenzenu. Huyu ni Kachwabuta na huyu ni mke wangu ambaye alikuwa akiitwa Zali. Walikuwa wamepotezwa na Katoke mnayemwamini kwamba ni mtu mwema, pia na mwenyekiti akishirikiana naye.
Mwenyekiti tena?
Kachwabuta, mke wangu.
Mume wangu.
Na mke wangu. Njoo usiniogope.
Katoke. Nakuhitaji tu pamoja na mwenyekiti. Nena ukweli mbele ya wananchi wenu na mtuahidi kuwa uchawi mmeacha.
Wananchi wangu, mimi najua nimekosea sana katika hiki kijiji. Ni kweli kama mimi nilikuwa mchawi, ila naomba mnisamehe, sitorudia tena.
Hatupaswi kuwasamehe wachawi hao, wachawi wakubwa nyinyi.
Sisi hatuwasamehe hao.
Mimi naomba mnisamehe. Mbona hamhurumii maisha ya watu nyie?
Jamani wananchi wangu, naomba mnisamehe sana. Ni kweli mimi nilikuwa mtu mbaya na nilikuwa mchawi kabisa, ila naahidi mbele yenu sasa nimekuwa mtu mwema na nimebadilika. Tafadhali, nipo chini ya miguu yenu, nawaomba mnisamehe. Naombeni mnisamehe kabisa. Naahidi sitorudia, sitorudia, sitorudia. Haki ya Mungu, naombeni mnisamehe sana, nipo chini ya miguu yenu, naomba.
Wanakijiji, nadhani mmejionea, na huyu ni mke wangu, nitaenda naye, na pia naomba muweze kuwasamehe hawa watu, maana kila binadamu ni mkosefu. Hivyo basi watajirekebisha.
Mdogo wangu Bashir,
Naam.
Ule msemo niliyokueleza kuwa nitapambana mpaka tumpate mke wako, nahisi leo umetimia.
Ni kweli.
Tuwatakie siku njema.
Kweli.
Wapenzi watazamaji wa filamu yetu, tuko ukingoni, tumemaliza kazi yetu. Tunaomba tusapoti, tupe maoni, tunawapenda na tunafanya hivi kwa kutegemea kampani yenu. Tuunge mkono. Hii ni Lukurejo Arts Group, tunapatikana Lukurejo na tunafanya shughuli hii kwa kuwategemea nyinyi. Asante sana.